Kuwa njema sana. Ni siku nyingine tena ya Bwana ambayo katika tik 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 zake ipo saa ya neema ambayo ndio hii.
Amen.
Saa ya neema na kweli. Tunakwenda tu kujifunza haya maneno. Ni haya maneno ya uzima. Ni maneno tu ya uzima. Ukiyasikiliza haya maneno basi uzima unaingia ndani kwako. Ukiyasikiliza haya maneno nuru inaingia ndani mwako. Ukisikiliza haya maneno hekima inaingia ndani mwako.
Yeah.
Anasema maana kumcha Bwana ndio chanzo cha nini?
Ni chanzo che.
Cha maarifa.
Yeah.
Kwa hiyo ukisikiliza tu haya maneno ndio kumcha Bwana. Na ukishamcha Bwana maana yake ni hekima inaingia, maarifa inaingia. Nichukue fursa hii kukukaribisha katika kipindi bora kabisa cha Saa ya Neema na Kweli. Mimi ni Pastor Caesar. Wanapenda kuniita mzee wa neema, lakini niko na Apostle Oscar.
Oscar. Oh, yeah.
Yeah. Hatujam nickname bado. Very soon.
Naitwa Nandy, aka The African Princess. Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikipokea maswali mengi toka kwa watu mbalimbali kupitia mitandao yangu ya kijamii, na wengine hata kunipigia simu wakiuliza natumia vipodozi gani mwilini mwangu. Leo nataka kushare nawe siri ya urembo wa ngozi yangu. Mimi natumia Nandy Beauty Soap wakati wa kuoga na kujipaka mafuta ya Nandy Beauty Gel mwili mzima kuifanya ngozi yangu iwe na mvuto muda wote. Bidhaa hizi kutoka Grace Product hazina hata chembe ya kemikali, ni nzuri sana kwa afya ya ngozi yako. Nandy Beauty Soap na Nandy Beauty Gel zipo kwenye familia ya Zoa Zoa.
Zoazoa is the way to go.
Mungu amekubariki. Tunaendelea tu na somo letu la kawaida ambalo tumeanza nayo la kitabu au barua ya Wagalatia. Barua ya Paulo kwa Wagalatia.
Yeah.
Tunaijadili, tunaisoma tu.
Yeah, ndio.
Tuone tu Paulo alikuwa anazungumza nini, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Na kipindi kilichopita tulizungumza kwenye Wagalatia 3 tukasema
Ni kama wakati unasema tuone barua, nimependa nikawa nasema tumeifumania barua huko kwenye kabati. Paulo aliwaandikia Wagalatia.
Yeah. Aliandika, yeah, of course, yani tumekuta barua moja Paulo aliandika.
Unajua nyakati zile mlio mbali na upeo wa macho yangu. Sasa katika kupita tumeikuta hii barua.
Tumeikuta hii barua aliandika Paulo.
Yeah, karibu sana. Karibu.
Aliandika Paulo akawaandikia watu fulani wanaitwa Wagalatia ambao leo wakati tumeanza kipindi tulisema hao watu wako wapi leo?
Yeah. Wagalatia.
Wagalatia.
Wagalatia. Wagalatia iko nchi gani? Hivi ni Spain ni wapi?
Ni Spain kule.
Na kitu kama hicho.
Kitu kama hicho.
Yeah. Nafikiri ni wa Spain.
Kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kule ndio wameandikiwa hiyo barua.
Barua.
Sasa waliambiwa mambo mengi. Aliambiwa mambo mengi, lakini juzi kwenye kipindi kilichopita tulizungumza kwenye Wagalatia 3 tukasema enyi Wagalatia nani aliyewaloga?
Ndio. Ndio.
Tukaja kugundua kwamba kumbe kulogwa kwenyewe ni kuambiwa kitu kisicho.
Yeah.
Yaani ukiambiwa tu kitu kisicho maana yake ushalogwa. Ushalogwa. Kwa hiyo tukaongea tukafika kwenye Wagalatia 3:9.
Tisa, ndio.
Hebu tuendelee nayo hapo.
Asema basi hao walio imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio matendo ya sheria wako chini ya laana.
Unasikia?
Yeah. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
Yaani hapa ndo naanza kupata picha kwa nini Paulo anasema enyi Wagalatia nani aliyewaloga?
Yeah, ndio.
Yaani kulogwa. Kulogwa huwa kunaambatana na matokeo ya kulogwa.
Ndio.
Mtu akilogwa, na kuna wengine wanalogwa wanakuwa machizi. Kuna wengine wanalogwa wanakuwa matumbo yanajaa. Kuna wengine wanalogwa wanaumwa tu homa za ajabu.
Yeah.
Yaani hivyo mpaka wanakufa wengine kwa sababu wamelogwa tu.
Ndio. Amelogwa.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuvuta picha kwamba inakuwaje huyu mtu tu ameambiwa tu maneno au amelogwa.
Au amelogwa, ndio.
Napata picha kwa nini Paulo alikuwa anasema enyi Wagalatia nani aliyewaroga.
Anasema ndio.
Kwa sababu nafikiri Paulo alikuwa anaangalia katika engo ya matokeo ya kile kinachofanyika.
Yeah.
Kwa sababu anasema nini alikuwa anasema? Alikuwa anasema kwamba excuse me. Ninyi Kristo ilielezwa kwamba amesulubiwa mbele ya macho yenu.
Ndio.
Na maana yake ni kwamba mkaanza kwa roho, kwa kuelewa tu hicho, mkaipokea hiyo injili.
Yeah.
Lakini ghafla tunaona mnataka kuingia sasa kukamilishwa katika mwili.
Katika mwili.
Yaani maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanaingia sasa katika sheria, katika kutimiza yale yote ambayo yalikuwa yametokea pale katika namna ya mwili, katika sheria.
Ya mwili. Yeah. Yeah.
Sasa ni nani aliyewaroga kuingia katika mwili?
Yeah.
Ni nani aliyewaroga kuingia kwenye mwili? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa sababu mmeingia katika mwili, maana yake mnataka kukamilishwa katika namna ya sheria.
Katika namna ya sheria.
Sasa ndio hiyo 9 sasa ukiisoma sasa utaona kwa nini Paulo anasema nyinyi nani aliyewaroga.
Yeah.
Isome tena.
9 anasema hao walio imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliye mwenye imani. Kwa maana wale wote walio matendo ya sheria wako chini ya laana.
Yeah. Hapo hapo. Maana mtu aliyologwa anakuwa kama ana laana.
Yeah.
Yaani vitu vyake unamuona yani yupo yupo, huyu jamaa amelogwa nini? Yaani yupo yupo kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu laana imemwandama.
Iko juu yake.
Yaani laana ukisoma, hebu tusome Kumbukumbu la Torati. Tusome Kumbukumbu la Torati ili tuiongee laana, maana tukizungumza tu laana unaweza usituelewe sana. Lakini hebu tuzungumze, ukaichukulia poa.
Ukaichukulia poa.
Lakini laana haipo poa hivyo. Anasema wale walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
Chini ya laana.
Maana yake sio kitu poa. Hebu tusome Kumbukumbu la Torati lile la laana. Si unalijua lile?
28 ile.
Hebu soma laana za kutosha.
Kuanzia mstari wa 15. Anasema lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Na kukupata.
Sasa laana hizi zimezungumzwa huku, lakini kule Paulo anasema wale wote wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
Yeah. Ya laana, yes.
Yaani maana yake laana hizi zote zitawapata hao wa matendo ya sheria.
Hao wa matendo ya sheria, yeah.
Kwa nini? Kwa sababu wamelogwa. Wamelogwa. Wamelogwa na nani? Na wale ambao wamewaambia ninyi hamwezi kukamilishwa mpaka mpite mfikie kabisa kwenye hali ya Torati inavyosema.
Yeah.
Kwa hiyo anasema wako chini ya laana.
Ndio.
Kwa hiyo anasema laana hizi zote zitakufuata na kukufuata. Hebu zitaje, azisikie huyu.
Yeah. Anasema
Excuse me.
utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo.
Hizi laana sio hadithi, hizi ni laana ambazo Paulo anasema, anawaambia Wagalatia, yoyote anayetaka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria yuko chini ya laana.
Kwa matendo ya sheria yuko chini ya laana.
Sasa watu unafikiri wanaweza ndio inarudia, wanaichukulia poa laana, lakini laana yenyewe ndio hii.
Yeah.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Watu unalima, wewe unajua wewe huko huko unalima mpunga si wapi, lakini unakuta hamna kitu kinatokea. Unashangaa kwa nini hakitokei? Kumbe laana iko juu yako.
Laana iko juu yako kwa sababu ya kutaka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria.
Kwa sababu ya kutaka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, laana inakaa juu yako.
Yeah. Yeah. Na samahani mzee wa Neema, unaposema hivi mimi nagundua kitu kimoja. Mtu mmoja akasema kwamba ukitaka umgundue mtu ambaye anapenda kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, unamgundua kirahisi kwa jambo moja tu, huwa anajihesabia haki kwa matukio anayofanya.
Yeah.
Labda ameomba,
Ameomba, amefunga.
amefunga, amesoma sana neno na amefanya vitu fulani ambavyo vya kiroho ritual.
Au ameshinda kanisani.
Ameshinda kanisani, amesafisha sijui kanisa, amefanya vitu gani.
Yeah.
Kutokea kwenye hivyo vitu anaanza kuwahukumu wengine ambao hawajafanya kwa sababu vimempa haki yake binafsi kwa sababu amevifanya. Kwa hiyo kutokea pale ile juhudi yake
Juhudi, yani juhudi zinampa, yani zinampa yeye kama credit kwamba sasa hivi vyote ambavyo vinatakiwa vya kimungu natakiwa nivipate, lakini wale ambao hawajafanya wao hawastahili kuvipata
Ndio. Yeah. Fanya kama mimi hawastahili kupata. Yeah. Ndio huyo tunasema anahesabiwa haki kwa matendo ya sheria.
ya sheria.
Yaani iko simple hivyo. Kwa hiyo kama unafanya hayo ili wanyoshe kidole wengine. Na mbaya zaidi, hata Yesu kuna wakati alisimama mahali akasema kuna watu wawili waliingia hekaluni kusali.
Yeah.
Akasema mmoja Farisayo, mwingine mtoza ushuru.
Mmoja. Yeah.
Akasema walipoingia mule hekaluni, mmoja akasema, Farisayo akasema moyoni, mimi sio kama yule.
Kasema nina heri mimi, sio yule.
Alisema moyoni, naipenda hiyo.
Mimi natoaga.
Mimi natoa zaka. Nafunga mara mbili kwa juma. Sijui nafanya nini, nalipa mpaka zaka za mnanaa. Mimi sio kama yule ambaye sijui ni mzinzi, sijui na nini na nini. Sasa Moja ya vitu ambavyo Yesu anaviaddress pale, anavyoviongea, anasema kwamba alisema moyoni. Ndio nachotaka mtazamaji wetu akifahamu.
Yeah. Alisema moyoni.
Yaani Yesu asemi alisema mdomoni.
Alisema moyoni.
Anasema alisema moyoni.
Hakutamka.
Maanake alifikiri.
Alifikiri hicho, akasema mimi si kama huyu.
Ila kwa Yesu ili count.
Mimi si kama huyu.
Mimi sio kama huyo.
Maana hata kanisani leo iko hivyo. Mtu akiingia na mimi anamwangalia yule alivyovaa. Mimi si kama huyu. Kwanza angalia alivyovaa kimini.
Mimi sio. Angalia. Yaani amevaa kikahaba kabisa.
Yaani mtu unakujaje kanisani umevaa kimini? Hebu muangalie. Hawezi kuvaa kama sisi.
Afu na midomo yake angalia ipaka rangi, angalia.
Hana tofauti. Hana tofauti na yule Farisayo.
Yeah, hana tofauti. Hana tofauti kabisa.
Hana tofauti hata kidogo.
Tunaongea nini? Tunaongea na wewe ambaye unasemaga moyoni kuhusu huyu jirani yako mkiwa kwenye ibada.
Yeah.
Vile ambavyo unamnyoshea kidole, vile ambavyo unamuonyesha hafai, kwa sababu wewe una matendo fulani afu yeye ana matendo mengine. Sasa tunakuonyesha Yesu anavyokutazama. Vile ambavyo unasema moyoni ina kaunti kwa Mungu. Haina tofauti na ile ambayo Yesu anasema mwanaume akimwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Amekwisha kuzini naye. Zini naye moyoni mwake.
Amemtazama tu, ila ina kaunti mpaka kwenye moyo.
Mimi naenda mbali zaidi mpaka ile kwenye zile familia ambazo kuna familia fulani zinaonekana zimepinda.
Yeah. Ndio.
Zimepinda, labda mtoto hajamaliza shule, mtoto amepata mimba ndani ya nyumba, amefanya nini.
Yeah.
Sasa kuna familia zingine sasa ambazo ziko za jirani sasa zinazungumza kuhusu ile au moyoni tu sema, yani familia yangu sio kama yule, yani mtu yule sijui analeaje watoto.
Yeah. Yeah. Kuhusu huyo. Yeah. Yeah. Hajui kulea watoto kabisa.
Yule analea watoto. Inakuwaje? Yani inakuwaje? Yani ndio hicho. Anajihesabia haki kwa matendo fulani.
Kwa matendo fulani. Hapo anaweza akamhukumu mwingine.
Afu anamhukumu mwingine. Afu hajui kwamba vile vitu havipo hivyo.
Nilikuta dada moja nasema, dada moja ameandika nyuma, dada ameandika omba yasikupate.
Hivyo vitu havipo hivyo. Ni kweli. Omba yasikupate.
Yaani omba yasikupate. Yeah. Yeah. Ni rahisi.
Binadamu ni rahisi sana kunyoosha kidole kwa mwingine.
Yeah.
Lakini hajui kwamba ni rahisi mno kwa kile ambacho anamnyoshea mwenzie kidole kutokea kwake.
Kikatokea kwake pia.
Exactly, tena zaidi ya hicho.
Yeah. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Yeah. Tuko kwenye Wagalatia, tunaendelea Wagalatia.
Ni Wagalatia, yani tunatembea humo mote.
Tulikuwa tunaonyesha laana kutoka kwenye kumbukumbu na tukawa tunajaribu kuongea au watu walio chini ya laana ni akina nani, wanafanya vipi?
Yeah.
Kwa sababu unaweza kufikiri kama watu walio chini ya laana ni watu fulani wa ajabu. Na hii saa nafikiri ndio ambayo inafanya watu wanashinda kwenye deliverance kila siku.
Yeah.
Kwa sababu haya tu machache niliyosoma tu kidogo hapa yanaonyesha unakuwa delivered kwenye hili hili linaibuka. Yaani laana ni kama inakufanyia mchezo.
Kwa sababu ni mengi. Hebu sikiliza kwanza. Sio kwa tu inakufanyia mchezo. Hebu soma hiyo. Soma hiyo 15, 28 15. Isome yani yote isome 28 15.
Yo, niendelee kuisoma.
Isome tu tena.
Yeah. Asa, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Uone laana ilivyokuwa mbaya. Hilo neno ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Hizi zote na kukupata. Yes.
Laana hizi zote.
Zote na kukupata.
Sio moja.
Zote.
Laana hizi hebu zisome ziko ngapi?
Anasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka.
Bwana sio shetani.
Bwana atakuletea laana na mashaka.
Bwana atakuletea laana na mashaka.
Kila wakati
Sio shetani.
una mawenge.
Wanasema na wengi.
Una mawenge. Yaani unakaa una mawenge mpaka unashindwa kuelewa.
Jamaa na wengi.
Kumbe ni manifestation ya laana.
Ya laana.
Au ndio maana watu wanakemea kemea kila wakati. Kwa jina toka.
Kwa jina yani hiyo yote.
Sababu kuna vitu wanahisi kama vina serious sasa, serious. Kweli bwana, watu wanashindwa sababu
Hivi kumbe kukemea kemea kule ni manifestation ya laana.
ni mawenge. Yeah. Kwa sababu ukimuuliza kweli anavyokemea, ni kweli kuna vitu anaviona, ila vile vitu anavyoviona ni laana, ni manifestation ya laana.
Wenge.
Nimeona kama mjusi amepita. Mjusi ana miguu mitatu. Mjusi ana miguu mitatu. Mmoja uko katikati ya tumbo, miwili iko kwa mbele. Hasa vitu vya ajabu ajabu.
Nasikia nimemuona mtu mmoja kapita hapa sasa hivi. Wewe hujamuona? Ana macho hapa.
Anajichopa.
Yaani unajua anasema Bwana atakuletea mashaka.
Mashaka. Yes. Yes. Sasa iko serious sana hiki.
Iko juu unajua.
Asema Nimeona oh, jamani alikuwa mfupi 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 kama hivi mfupi, ana kichwa kikubwa kamwili, yani unaona mawenge.
Kila siku asubuhi akiamka ana message ya kutuma kwa mchungaji ya ndoto aliyoota.
Yeah. I say.
Leo nimeonyeshwa ninaanguka kwenye shimo. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anamletea mashaka. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuhesabiwa haki kwa sheria.
Kwa matendo ya sheria. Hataki kuikubali kazi ya Kristo.
Hataki kuikubali kazi ya Kristo, kazi ya msalaba, kwamba imekwisha, imemaliza kila kitu, sheria zote.
Imemaliza
Warumi 10 anasema maana Kristo ni mwisho wa sheria.
wa sheria kwa wote waaminio.
Hataki kukubali hicho kwa wote waaminio.
Ay.
Oh, sijui nimeota, sijui naanguka, sijui nimeota, sijui ng'ombe ananifukuza, sijui nimeota.
Anazinduka wakati anapiga kelele.
Afu wachungaji wanatengeneza hadi vitabu. Hapo wachungaji wanatengeneza hadi vitabu vya interpretation za laana.
Vipo. Na ng'ombe akikufukuza. Ng'ombe akikufukuza manake kuna laana bado inafanya kazi kwako. Na laana hiyo inatokana na wewe mwenyewe kutegemea matendo yako, kuhesabiwa haki na Mungu kwa matendo yako.
Na Mungu mwenyewe ndio anakuletea hayo mashaka, sio shetani.
Yeah. Sio shetani. Sio shetani.
Maana hata vile ukiamka usiku unaanza kukemea, mfano unamkemea Mungu.
Yeah. Unamkemea Mungu wakati utakao uliza kwamba Mungu, tatizo nini?
Unamkemea Mungu. Tatizo nini? Nini tatizo?
Kwa nini?
Mbona?
Kwa sababu sio mimi ninayeishi, anaishi Kristo. Wote waliomwamini hawaishi wao.
Na Mungu leo anajibu kwake.
Yeah.
Hayo yote yanayokupata, umeshapita deliverance nyingi.
Yeah.
Hayo yote yanayokupata ni kwa sababu unataka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria.
Haki kwa matendo ya sheria. Yes sir.
Wale wote wanataka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria wako chini ya laana.
Wako chini ya laana.
Na laana zenyewe ndio hizi tunazisoma.
Yeah.
Utakuwa na mashaka, utalaaniwa mjini na utalaaniwa mashambani.
Mashambani utalaaniwa uzao wako. Familia inasumbua mpaka unashindwa kuelewa.
Hebu soma kule mbele, kuna kitu fulani, kuna vitu fulani kule mbele vinaendelea, ni waga naogopa.
Anasema hivi, Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi.
Unasikia? Hilo neno linasema na kukemewa. Yaani kila kitu, kila sehemu unayoenda utakemewa. We acha, toka we mjinga nini?
Yeah.
Yaani kidogo ushakemewa.
From nowhere.
Toka hapa. Sio nini? Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu ya Bwana amekuletea mashaka na kukemewa.
Mashaka. Unataka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria.
Unataka kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Hebu endelea kusoma hapo.
Anaendelea anasema, uangamie na kupotea kwa upesi, na ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni, hata utakapokwisha kukuondoa, hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa.
Unasikia hiyo? Unajua kifua kikuu na kwa homa. Anaongelea ma HIV, manini.
Haijakaa vizuri.
Haiko poa.
Haijakaa vizuri. Sio vizuri sana.
Bwana atakupiga na kifua kikuu. Unajua watu wanapigwa magonjwa alafu wanaanza kumkemea shetani na homa kali za ajabu.
Na homa. Afu shetani hivyo muovu anakupa sababu kwamba unajua sasa hivi mbu nyingi sana. Mbu nyingi sana. Yaani mbu sasa hivi kumbe unapigwa tu kwa sababu ya matendo yako ya sheria, unapigwa na homa.
Kumbe Bwana ashakupiga.
Yeah, tumehalalisha, tunaziita mbu nyingi. Unajua madimbu yamekaa. Tunazo elimu zetu ambazo tunaficha. Haisaidii. Haisaidii.
UTI imekuwa sio imefanyaje?
Ya UTI sijui nini nini. Kuna mambo ambayo tunayaongea ambayo sio kweli. Ila devil yuko nyuma ya hiyo kitu.
I see.
Anasema wote wanaotegemea matendo ya sheria wako chini ya laana.
Wako chini ya laana. Hizi sio laana zipi zingine?
Hizi tunazosema, hizi laana.
Hizi utapigwa na kifua kikuu na homa.
Huko mbele utaona, yes. Kifua kikuu na homa.
Hebu
Anaendelea hapa, anasema hii hapa. Anasema na homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto, ile mkanda wa jeshi sijui mkanda wa jeshi, na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, haya maneno haya, navyo vitakufukuza hata uangamie.
Mkanda ule. Woo! I see. Nasikia
Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba.
mbingu, maana kwenye mbingu ndipo inatoka umande, ndipo inatoka mvua, ili we ustawi, mambo yako yawe sawa.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa hizo mbingu ambazo zinatakiwa zitoe ukungu na mvua na umande ili we ustawi, zimekuwa shaba.
Na mvua. Yeah. Yeah.
Nini kitatokea?
Ni mateso. Na anasema na nchi yako iliyo chini yako itakuwa chuma.
Hailimiki.
Misa ukisema hiyo mbingu, mimi naitazama hivi. Yaani mbingu naitazama tu ule ufahamu wako na akili yako. Unakuwa hauoni chochote.
Yeah.
Yaani unakuwa shaba, kwa maana hauzai kitu chema. Najua wewe unayetufuatia unaweza ukawa ni mmoja kati ya haya ninayoongea. Yaani unawaza kwamba watu wanagunduaje? Sababu watu wanagundua mambo mema mbele ya uso wako. Wanastawi mbele ya uso wako.
Mbele ya uso wako.
Ila wewe huku kuko shaba.
Yaani hapazai.
Hapazai, ni pagumu, mbingu imefunga.
Kwa sababu kumbe mbingu iko hapa ndani.
Yes. Imefunga.
Mbingu iko hapa ndani.
Mbingu ipo hapa ndani, sio kule juu.
Mbingu iko hapa ndani.
Iko hapa ndani.
Ambapo ndipo kuna mvua zote.
Yes.
Kuna umande wote.
Umande wote.
Hapa ndani umekuwa shaba.
Hapa ndani. Umekuwa shaba. Umekuwa shaba.
Na ardhi yako ambayo ndio moyo.
Yes.
Imekuwa chuma.
Yes. Kama Hailimiki.
Hailimiki. Hakuna mazao.
Hairuhusu chochote kuingia. Kwa sababu anasema ulinde sana moyo wako, maana ndiko zinazotoka chemchemi za uzima.
Kuliko vyote. Chemichemi za uzima.
Kwa hiyo kumwagiliwa kwa mambo yote ambayo atafanya uzae unatoka moyoni.
Unatoka moyoni.
Lakini sasa mbingu zimefunga, huku kumekuwa shaba, kumekuwa chuma, hamna kitu kinachozaliwa. Na hata wewe ni shahidi, moyo wako ni mgumu sana. Haukubali.
Kwa sababu ni chuma.
Haukubali kirahisi, kwa sababu ni chuma. Na ndio maana tunaongea haya kwamba moja kati ya changamoto ulizonazo ni kwamba unapenda sana kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria.
Kwa matendo ya sheria.
Mimi sikujua sana saa hili. Leo ndo naanza kugundua. Yaani nagundua hapa. Hapa tunavyoendelea ndo nagundua.
Katika roho linafunuka.
Linafunuka hapa sasa hizi. Kati ya watu ambao wanasafa sana ndani ya kanisa ni waombaji.
Yeah, players.
Wanaitwa warrior, prayer warriors.
Prayer warriors, yeah.
Prayer warriors. Yaani wale watu ambao wanaomba, timu ya waombaji, wafungaji, wana maombi, wanaitwa wana maombi, sio wana wa Mungu, wanaitwa wana maombi.
Timu ya waombaji. Wana tabu.
Wana maombi. Unakuta kiatu kimeisha.
Prayer warriors.
Huyu Mungu anayemuomba kweli amhurumie hata kiatu jamani. Mungu gani anayemuomba namna hii? Mungu kaksi amechuna. Haoni yani kiatu kimeisha. Alafu hata kiu yenyewe hakuna, ameloa vumbi. Yani miguu mpaka kwenye ugoko huko amejaa, anawahi kwenye maombi. Inaumiza sana. Kweli, yani kweli sana. Lakini hawa watu ndio wale ambao wanajihesabia haki.
Kwa matendo ya
Ukikuta wamekaa, yaani unasikia nilipokuwa usiku maono niliyoyaona.
Mtu wa Mungu.
Yaani unamwambia maono gani unayaona wewe unatembea namna hii vumbi mpaka kwenye ugoko? Maono gani unayoona wewe? Maono gani ambayo ya huyo Mungu ambaye hakusaidii hata suruali?
Elisha Mtishbi.
Yeah. Yaani unajua saa. Kwa sababu gani unajua tunasema hivyo? Kweli Yesu anasema hivi, yatafakarini maua ya kondeni.
Yeah.
Yaani yenyewe hata hayahangaiki, lakini Bwana huyavika, huyapamba. Yaani Bwana anayapamba maua. Alafu anatuita tutafakari, very simple. Yaani maua yalivyo mazuri.
Yatafakarini maua.
Alafu anasema Bwana ndio anayeyapendezesha hivyo.
Yeah.
Na ndege wa angani jinsi Bwana anavyowalisha. Yaani kuna mambo tunahangaika nayo ambako Bwana hayupo.
Hayupo.
Yeye anatuita mahali tutafakari ambako sisi hatuko tayari kwenda kutafakari. Mimi nasema hivi saa leo kama ulikuwa unalala na njaa, nakupa hii jibu. Toka nje tu. Afu anza kutafakari hao ndege wanavyorukaruka, wanapiga miruzi. Afu lazima ndege anavyoshangilia vile lazima ameshiba.
Hawana shamba.
Jione kama sasa mzee anaruka ameshiba.
Yeah. Ni nguvu ile.
Hana shamba.
Hana shamba.
Hana sehemu ameweka gara. Ila ameshiba na amerudi kwenye kiota chake.
Na amevaa vizuri.
Na amevaa vizuri. Kwa nini? Bwana anamlisha. Afu anasema ninyi je, sio bora kupita hao?
Tazama kuliko hao.
Kwa nini hauvikwi? Kwa nini haulishwi na Bwana? Unazo haki zako, hautaki haki yake.
Yeah.
Na ndio tuko hapa kukuambia ipo haki yao, wanatafuta haki zao wenyewe.
Wanatafuta haki zao wenyewe.
Kwamba ninyi anasema Paulo, anasema ndugu zangu nitakayo sana moyoni mwangu na dua zangu ni muombazo Mungu ni kwa ajili ya hao ndugu zangu. Naomba sana ili waokolewe. Waokolewe wapi? Sio kutoka kwenye dhambi.
Sio kwenye dhambi.
Waokolewe kutoka kwenye sheria, nguvu zao za kutimiza sheria.
Waokolewe kutoka kwenye nguvu zao.
Anasema kwa maana nawashuhudia wanayo juhudi nyingi sana kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Lakini si katika maarifa.
Wakiwa hawaijui haki ya Mungu, wataka kuithibitisha haki yao.
Kunaitafutishwa kwa haki yao wenyewe. Yeah.
Hapo ndio napiga sasa ile Kristo ni mwisho wa sheria kwa wote waamini.
Maana Kristo ni mwisho wa sheria wote waaminio.
Hii tunaongea Warumi 10 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea.
Unajua sipati picha tukianza kutembea na Warumi.
Yaani sitakuwa.
Ni shida.
Sasa hata wewe unayetufuatilia ni kwamba Bwana anakupa mwito kurudi kwenye haki yake yeye.
Kwenye haki ya Bwana.
Haki ya Bwana ambayo yenyewe unaipokea kwa njia ya imani kupitia kazi ya msalaba ya Kristo. Yeah.
Mmoja atasema kitu fulani hapo, sorry, I'm very sorry.
Yes, karibu, karibu, karibu.
Mmoja atasema kitu fulani, lakini hapo kwenye 28 si amesema utakaposikia ujue kwamba tunatakiwa tufuate hizo sheria, utakaposikia kwa bidii.
Ehe, kwa bidii. Kwa bidii.
Lakini ukumbuke hichi walikisema kipindi hicho, Bwana alikisema kipindi hicho.
Yeah. Yeah.
Leo Bwana anaongea kitu kingine, kitu kingine kabisa, na chenyewe kiko katika mustakabali ule ule, utakaposikia.
Yeah. Yeah. Utakaposikia. Au tena saa tunaipeleka mbali zaidi. Yaani hii hata ilivyosemwa inaonyesha pia bidii. Anasema hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
Kwa bidii.
Bado inakutegemea wewe usikie.
Wewe usikilize sauti ya Bwana.
Manake utumie nguvu yako katika kuisikia. Lakini ile ya kwetu ile ya kwetu kule, Yesu anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu.
Usisikia sauti yangu, nao wananifuata, na hawafuati sauti ya mgeni.
Iko so natural. Nao wananifuata. Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hawaijui,
Hawajui ila sauti ya mchungaji wanaijua.
wanaisikia. Sasa sauti ya Bwana imeshasema.
Yeah.
Ile ni sauti ya Musa ilisema wakati ule, maana Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, hii hapa.
Mkono wa Musa. Yeah.
Lakini neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo ambaye ndio Bwana.
Zime wa Yesu Kristo. Yeah. Yeah.
Anasema Musa na Eliya walikutokea,
Yeah. Yeah.
na Petro akasema, Bwana, itakuwa njema sana hapa tukijenga vibanda, tukawa na Musa, tukawa na Eliya hapa, lakini pia na cha kwako tutakijenga pia, tutajenga vibanda vitatu.
Yeah. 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 Ndio. Vitatu. Yeah.
Wakati anazungumza hapo Musa, na mara ikatokea wingu.
Ndio. Ndio.
Kutokea wingu, sauti ikaja kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye.
Yeah. Yeah. Ni mwanangu. Ni naye. Yeah. Yeah. Yeah.
Musa na Eliya hawapo.
Yeah.
Maana yake nini? Hatumsikilizi tena Musa, ila tunamsikiliza mwana, tunamsikiliza Kristo, mwana pekee ambaye anasema hivi, yeye ni mwisho wa sheria.
Yeah. Yeah. Mwana pekee. Yeah. Yeah. Come on, sir.
Kwa sasa utakaposikiliza sauti ya Bwana kwa bidii, sauti ya Bwana inasemaje?
Yeah.
Yeye ni mwisho wa sheria.
Mwisho wa sheria. Yeye Kristo ni mwisho wa sheria.
Yeye ni mwisho wa sheria. Kristo ni mwisho wa sheria.
Ni mwisho.
Ndio maana kwenye Yohana kule anasema, msiponisikiliza mimi mtakufa na dhambi zenu.
Yeah. Ina maana tunatakiwa tumsikize nani? Yesu.
Yesu tumsikilize ili tusife kwenye dhambi.
Ili tusife.
Kwa sababu usipomsikiliza Yesu manake unakufa kwenye Kumbukumbu la Torati.
Yeah. Yeah.
Anasema wale wote walio kwa matendo ya sheria wako chini ya laana. Chini ya laana gani?
Yeah. Yeah.
Kumbukumbu la Torati.
Yeah. Tena mzee wa Neema, hata vile umeenda huku ni kwa sababu hao Wagalatia nao walirogwa.
Ndio.
Na hiki tunachoongea ni ulozi ambao ulitumika kuwaroga Wagalatia na Paulo akawa anapambana nacho.
Yeah.
Lakini kumbuka kwenye ile nani hii tunayoongea Galatia, ile sura ya kwanza wakati tunaiongea, tulizungumza habari za Paulo mtume kwa mataifa.
Yeah.
Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion. Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 sabuni, zoa lotion, zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni.
Zoa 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 zoa.
Hello, mimi naitwa Linux Sande Mjada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, Natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Ambaye kwa nini alikuwa mtume kwa mataifa? Kwa sababu kuna aina ya injili ambayo Mungu alimpa ili aje kwa mataifa awaambie.
Mataifa awaambie.
Kwa nini Paulo aliongea yote kwa Wagalatia mpaka tumefika mpaka huku kwa kumbukumbu? Ni kwa sababu walirogwa. Kihalisi hata wewe ukupaswa kuja huku. Yaani huku tunakokuja tunakuja kwa makosa.
Makosa mno, yani tunajaribu kukutoa kwenye mtego ambao uliingia tu wewe mwenyewe makusudi.
Yeah.
Haukutakiwa kuingia huko. Unajua ulivyokuwa unaongea hapo, inanipeleka kule ambapo nani, excuse me, ambapo nani Paul alikuwa anaongea nafikiri na Waefeso.
Ndio.
Alipokuwa anazungumza habari ya kwamba hapo zamani Waefeso 2.
Waefeso 2. Yeah.
Hebu isome hiyo.
Waefeso 2, sorry.
Ile Waefeso 2 ambapo Paulo anawaambia Waefeso, kwa sababu Waefeso nao walijiingiza kwenye kitu kama hicho, kwenye huo mtego.
Waefeso 2:10. Waliingia kwenye huo mtego.
Sasa Paulo anawatoa kwenye mtego, anawaambia nyinyi hivi vitu haviwahusu, sio vya kwenu.
Anasema kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba Waefeso 2:11.
Waefeso 2.
Tena saa samahani bwana, naomba mimi hii ukitaka uipate utamu wa hii 11 tuanzie huku juu.
Twende, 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 twende.
Tuanzie huku juu. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Ngapi hiyo?
Hiyo moja. Waefeso 2:1. Ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani mliokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Kwa njia ya imani. Unasikia?
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Ambayo
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile
11. Yaani anaposema wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, maana yake anasema wageni ambao hatuhusiani na Torati.
na Torati. Yes.
Hatuna maagano na Torati.
Yeah.
Yaani mataifa wote hawakuwa na agano na Torati.
Hawakuwa na agano. Yeah.
Zamani nyinyi mlikuwa hamna Kristo, hamna Mungu duniani, wageni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani sisi kwa habari ya agano sisi ni wageni. Tukienda kule alituhusu. Yaani tukienda kule, kama ni mwanamke ameenda kule akafika hapo mtaani akakutwa barabarani anazini barabarani.
Alituhusu. Yeah. Ndio.
Ndani kabisa anazini barabarani.
Yeah.
Madam sio Myahudi apigwi mawe.
Apigwe mawe. Hapakuwepo na sheria.
Hakukuwa na sheria hiyo. Nilikuwa nasema kwamba ukitaka kujua hicho kitu, mwangalie mwanamke Msamaria kisimani.
Yeah. Ndio. Ndio.
Mwanamke Msamaria kisimani, Yesu alimzungumzia kwamba amekuwa na wanaume watano.
Wengi. Watano.
Hata yule aliyokuwa naye sio wake siku hiyo.
Naye sio wake.
Ni mzinzi. Ila kulikuwa hamna habari za kupigwa mawe.
Hapakuwa na mtu wa kumpiga mawe.
Hakukuwa na mtu wa kumpiga mawe, wala hakukuwa na sheria ya kumpiga mawe. Wala hapajawahi kutokea mtu mmoja Samaria akapigwa mawe.
Alo, sorry sir. Unajua unavyoongea napata picha fulani. Siipati picha kama ya mwanamke Myahudi. Naipata picha kama mwanamke Msamaria. Unajua ingekuwa mwanamke Myahudi ilikuwa ni shock.
Ilikuwa ni shock kubwa sana. Kaambiwa yale maneno. Kwanza yani sijui ingekuwaje.
Angetetemeka.
Angetetemeka, angejua, angekufa kama Anania.
Lakini huyu Msamaria anasema, wow.
Wow, I said prophet.
Oh jamaa.
Ameniambia mambo yangu yote.
Wewe umeambiwa unatembea na wanaume watano na uliye naye sio wako, unaenda kuuambia mji, jamani ameniambia nina wanaume watano.
Jamani, ameniambia kwamba mimi
Hapo watu wanamzuia kwamba hivi kweli unaona wanaume wanasema ni nani?
Sio issue.
Fulani na fulani na fulani. Anahesabu watatu. Hapo anasema, hapo amesema hata uliye naye sasa sio wako. Anasema nani? Alfonsi. Ah, sio wewe. Sio Alfonsi wewe. Natoa tu mfano.
Sasa unajua hiyo imeenda juu sana.
Yeah. Yaani tofauti na angekamatwa mwanamke Myahudi.
Akaambiwa wewe una wanaume watano.
Yule alikuwa anajua ni mawe.
Angeweza kufa pale.
Yaani angekufa kwa shoko.
Angekufa kwa shoko. Kwa sababu gani? Anajua huyu ni nabii.
Ni nabii.
Afu amesema mimi nina wanaume watano.
Na Torati imeniambia nini?
Leo na Torati imesema mimi lazima nife.
Usizini.
Imesema nisizini, hapa mimi ni marehemu kabisa. Angekufa. Lakini alishangaa. Akasema na wewe ni nabii.
Wewe ni nabii.
Wewe ni nabii.
Tuliambiwa kwamba atakuja Kristo, atatuambia mambo yetu.
Atakuja Kristo, atatuambia mambo yote.
Good news. I see.
Umeona? I see.
Yeah. Yaani hivyo. Yeah, ulikoendelea anasema wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
Endelea. Yeah.
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu. Alitufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Anasema mliokuwa wawili kuwa mmoja. Akisema mliokuwa wawili kuwa mmoja ana maana gani?
Yeah.
Ana maana gani? Tulivyokuwa mataifa na Waisraeli.
No. Yeah.
Yaani mataifa na Waisraeli. Ndio maana anasema tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati.
Kuwa mmoja. Kiambaza cha kati.
Sasa kisome hicho kiambaza.
Anaendelea, anasema naye akisha kuondoa, sorry, anasema kwa maana yeye ndiyo amani yetu, alitufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani.
Maagizo alipo kuwa mmoja ndani ya yes. Aliondoa uadui. Uadui umeitwa uadui, ambao huo uadui ndio sheria, amri na hukumu zake.
Yeah, uadui. Yeah, amri zake. Yeah.
Huo ndio ulikuwa uadui ambao yeye aliuondoa kwa mwili wake, ili wale waliokuwa wawili wawe mtu mmoja mpya ndani yake.
Yeah. Ndani yake. Karabosata yaba.
Yaani kwa hiyo sisi ni mtu mpya ndani ya Kristo.
Gaga gaga gaga. Zabokotayaba.
Yaani sisi tuko ndani ya Kristo.
Mtu mpya ndani ya Kristo.
Mtu mpya katika Kristo. Alafu imagine huyu mtu mpya ndani ya Kristo anataka ahesabiwe haki kwa matendo ya sheria tena.
Sio watu wapya, mtu mpya.
Mtu mpya mmoja.
Ni mmoja tu.
One person. Kuna mtu mmoja guys. Sio watu wengi. Yaani hapa mnavyoongea mnatuona tuko wawili, ila ni mtu mmoja actually.
Ni mtu mmoja anaongea, anaitwa Kristo.
Kristo ndio anaongea.
Ndio anaongea.
Yaani sisi tuko ndani yake.
Yeah. Alafu Kristo anaongea.
Alafu sisi tunaongea. Kristo, sisi tuko ndani yake.
Yeah.
Yeye anaongea.
Yeah.
Ukimsikia huyu anaongea ni Kristo anaongea.
Ni Kristo, ni mtu mmoja.
Ukisikia mimi naongea ni Kristo anaongea. Ni mtu mmoja anaongea.
Ni mtu mmoja anaongea.
Lugha yetu ni moja katika Kristo,
Zaka digi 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 di.
ambayo inatukataza kabisa kujihesabia haki kwa matendo ya sheria.
Kwa matendo ya sheria.
Na tukijihesabia haki tu kwa matendo ya sheria, tunajitia chini ya laana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu sisi sheria sio ya kwetu.
Sheria sio ya kwetu.
Na sheria inasema hivi, yoyote anayetaka kuhesabiwa haki kwa sheria, basi na aitimize sheria yote.
Yote. Iko pale tukiendelea kwenye Wagalatia. Tukirudi kwenye ile nani yetu ya Wagalatia.
Hebu turudi kule.
Turudi kule kwenye Wagalatia. Ya tunarudi kwenye Wagalatia sura ya 2.
I see.
Muda yaani kuimaliza inakuwa kazi sasa. Ndio maana nikwambia pale mwanzo unaweza kushangaa mwaka mzima tuko kwenye Wagalatia na tunashindwa kumaliza. Yeah. Tusome Wagalatia sura ya 3 tuendelee mstari ule wa 10. Asema kwa maana wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika maandiko amesema amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Anasema hapo juu, kwa maana wote walio matendo ya sheria wako chini ya laana. Na kuna kitu nataka nikiongee. Anaposema huyu mtu amelaaniwa kwa sababu anatakiwa ayafanye yote yaliyoandikwa katika kitabu cha sheria, sio kwa kudunduliza.
Yaani haina maana kwamba ufanye kwa kudunduliza. Yaani leo umefanya baadhi, kesho uongezee mengine, kesho kutwa uongezee mengine. No, haiko hivyo. Yaani ni kwamba leo mpaka inafika saa 6 usiku yote yanayohusu Torati huo umekamilisha.
Usiwe umeanguka hata kwenye moja.
Usio umeanguka hata kwenye moja. Yakobo anasema ukikosea moja, umekosea kwa yote.
Umekosea kwenye yote.
Sasa hebu waza sheria 630 wanasema wenyewe, zile amri 10 na zingine ndogo ndogo ziko sijui 630. Zote uzishike siku moja. Zote uzishike siku moja. Hizo nyumbani kwako tu kwa familia zimekushinda. Za familia tu za kwako zenyewe zimekushinda.
Imekuwa ni shida kabisa.
Yaani familia tu, ule utaratibu wa familia tu wenyewe ni jasho.
Umekushinda.
Sasa itakuwa sheria sasa anasema mtu yoyote ambaye anategemea matendo ya sheria, ambaye hatashika.
Yuko chini ya laana.
Sasa hapa Paulo anaiongea sheria inafanywa vipi? Kwamba ushike yote, sheria zote. Mule ndani zipo sheria mpaka za kunyoa panki, ziko sheria za kunyoa pembe za ndevu. Ukinyoa pembe kama hivi tunachonga, yani wewe ni motoni straight.
Ni kosa.
Hivi nilivyovaa shati sijui huku sijui vipi, suruali sijui gani, kaki, yani ni motoni moja kwa moja mzee.
Hii ya blue afu hii sijui rangi gani tayari. Hii kola nyeupe afu hii sijui blue. Afu humu sijui kuna hivi sijui rangi rangi gani. We ni motoni.
Motoni. Motoni. Motoni straight.
Unajua watu hawajui kwa nini Wayahudi walikuwa wanavaa kanzu nyeupe.
Kila kitu cheupe.
Kila kitu nyeupe, hadi nguo ya ndani ile walikuwa wanajifunga kama nepi.
Ndio.
Unajua wale walikuwa wanavaa kama nepi.
Nepi. Nepi ya kitambaa.
Walikuwa wanajifunga kama nepi ya kitambaa ile. Na yenyewe kila kitu walichokuwa wanakivaa kilikuwa ni cheupe.
Ni white.
Kwa nini walikuwa wanafanya vile?
Torati.
Sababu ya Torati inawataka kwamba nguo zao zote wanazovaa ziwe rangi moja.
Rangi moja.
Rangi moja. Ukivaa tu, ukichanganya tu rangi, tayari wewe una laana.
Yeah.
Unatakiwa upigwe mawe.
Alafu ishie hapo sasa. Nyinyi wenyewe mnapenda kupanda maharage na mahindi nyinyi. Alafu mnategemea matendo ya sheria. Ni motoni unajua.
Ehe. Umechanganya.
Umechanganya. Yes, ipo sheria. Inasema hata ukipanda kule usipande mazao mawili mahali pamoja. Yaani umepanda maharage alafu unajivaa unataka upige bao kwamba napanda maharage na mahindi. Wewe ni motoni.
Torati ilikuwa mbaya.
Sasa ukisoma kule, mimi kuna wakati, kuna siku niamua kusoma mpaka nikasema huyu Mungu kweli alipania kuwaua wa jamaa. Yaani ukisoma mpaka unasema hii unaitimizaje hii?
Eti ehe.
Alafu anasema siku ya mavuno usivune shamba lote.
Lazima uache.
Unaacha kakipande. Anasema kwa ajili ya wale wahitaji. Nani leo anaacha kipande kwenye shamba?
Wanavuna yote.
Vuna kila kitu mpaka wanarudia mara ya pili.
Mlinzi aondoke. Mlinzi aondoke.
Lakini Torati wewe unaitegemea matendo yako ya sheria, inakwambia ukivuna usiondoe yote.
Yaani maana yake ni nini? Kuvuna unaweza kuvuna shambani. Lakini sasa hivi watu wanavuna kwenye mabenki mishahara. Kwa hata mishahara yenyewe ukivuna hutakiwi kuondoka yote.
Umeona kitu? Anapiga yote. Anapiga yote.
Unatakiwa uachie huko wengine. Torati mbaya.
Torati sasa, hebu tuendelee. Asema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Ishi kwa imani.
Na Torati haikuja kwa imani, anakataa.
Unasikia? Haikuwa imani Torati. Torati haikuja kwa imani.
Haikuja kwa imani, bali atendaye hayo ataishi kwa hayo.
Kwa hayo.
Sawa, na shauku ya kuona watu wanapumzika leo.
Yeah, sure.
Kuna wale ambao kama hajaamka usiku kuomba, yani anaona ametenda dhambi kubwa ya ajabu.
Kabisa, kabisa. Torati kubwa mno hiyo.
Yaani Torati imemweka mahali, imemweka kwenye kongwa.
Kwenye saa ya vita.
Aamke saa 8.
Kwenye saa ya vita.
Alafu ndani yake kuna ngome inamwambia huo ndio wakati shetani anafanya kazi. Shetani hafanyi kazi saa 8. Shetani anafanya kazi wakati wote tu.
Muda wote.
Popote yeye anafanya kazi.
Yaani roho popote yupo anatenda.
Yeye ni roho. Yeye afungwi na giza wala na nuru. Yale yanayotokea watu kwenye giza ni kwa sababu ya imagination zao, zile picha za ndani. Unajua kuna mtu ambaye yupo hata sasa anatutazama. Yeye ukizima taa pale, tayari image yake
Anawaza ya mambo ya kigiza giza ya kishetani.
analiona jitu. Analiona jitu liko nyuma yake, jitu linafanya unamsikia sasa, kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Kwa hiyo unaposema hivyo Apostle, na hao tunaenda kuwapumzisha sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Excuse me. Nakumbuka siku moja bwana, nilikwenda Tanga kama miaka 4 5 iliyopita.
Ndio.
No, zaidi ya miaka 4 5, kama miaka 8 iliyopita.
Yeah.
Wakati huo bado mimi ni fundi.
Ndio.
Fanya mambo ya IT. Sasa kuna kampuni moja ya chai Tanga huko milimani, milima ya Amani.
Tanga. Yeah.
Amani kule juu kule, walikuwa wana tatizo la internet.
Okay.
Yaani kuna kitu fulani kilitokea kikawa yani kigumu, yani washaenda watu washangaika vibaya. Sasa jamaa yangu mmoja, yani Mbuto yule.
Ambut, okay. Yeah.
Mbuto alikuwa anafanya kazi kwenye ile kampuni.
Okay.
Akaniambia pastor, sio mimi sio pastor, sorry. Akaniambia Caesar, kuna issue bwana imetokea iko hivi na hivi na hivi na hivi, watu wamechemka kule. Nataka wewe ukanisaidia. Najua wewe amenitaga mtade. Najua wewe mtade kwenye hivyo vitu. Niambia sawa twende. Bana wakinipeleka kule bana kwenye milimani kule. Tumesafiri tukafika kule usiku sana. Sasa nikapelekwa, yani unajua mlimani alafu uoni nyumba hata hii
moja. Giza, miti pori,
giza, miti porini, alafu ni mashamba tu ya chai. Alafu nimepelekwa kwenye nyumba iko karibu katikati ya shamba la chai.
I see.
Alafu nyumba ile ni kubwa ajabu kama uwanja wa mpira. Ile nyumba. Manyumba yale ya zamani ya kikoloni kama uwanja wa mpira. Imagine unaingizwa kwenye ile alafu umeme umekatika.
Eh bwana.
Alafu unaingizwa mle ndani kwenye ile nyumba na taa.
Lazima nuru wewe mwana kondoo hapo.
Naingizwa mle ndani.
Yeah.
Yaani nimeingia kwenye ile nyumba mle ndani. Nyumba ni nzuri ajabu. Ila ni kubwa mno alafu uko peke Kwenye karibu ekari 200.
yako. Peke yako.
Peke yako. Nikasema leo kama sio Kristo sijui.
Unaanza vita na image. Picha ya ndani hiyo.
Yaani picha zikaanza kuja.
Yeah.
Sema hivi nitalala leo mimi. Si chemli nikizima tu hivi si jamaa ile litatokea hapo kama ulivyosema.
Tayari ushawasha tena.
Lakini Mungu, amna siku Mungu alinitia nguvu kama siku ile.
Yeah, nakuelewa.
nikasema Baba, nakushukuru kwa sababu nimelala salama. Alafu sikuwa sijui sana neema. Nilikuwa sijui Neema ninaishi ndani yangu.
ila neema inaishi tu baba.
Nasema Baba nakushukuru kwa sababu nimelala salama. Huwezi kuamini apostle. Siku ile niliamini Mungu ana nguvu. Yaani ile yule bwana ameondoka, nikafunga mlango nikarudi chumbani tu. Nilivyozima ile chemli hivi sharp. Nilivyofanya hivi Niliamka wakati mlango unafunguliwa asubuhi.
usingizi.
Na yule jamaa amekuja anataka kuja kutengeneza sijui chai sijui vitu gani.
Yeah.
Giza.
Hiyo kitu.
Sijaiona giza kama ile.
Hiyo kitu sawa.
Okay, tuendelee bwana, nataka tuwaweke watu huru leo.
Yeah, hiyo kitu sawa. Kwa hiyo yani
Ile habari yao ya kuamka usiku.
Ile ya kuamka usiku ambayo inatokana na fundisho hili la kutafuta haki kwa Mungu. Kwanza hapo uombe toba we. Kuna toba za saa nzima, masaa mawili, masaa matatu. Yaani Mungu sasa anatesa watu.
Eti unasema, Mimi bwana, mimi apostle mimi niongee tu kweli. Mimi bibi bwana, niongee tu kweli.
Yeah.
Yaani siku ukinikuta nimeomba hata dakika 10. Siku hiyo inabidi nitengenezewe keki.
Lakini sasa unajua nini mzee wa Neema unachosema?
Yaani,
Yaani hicho unachosema ni ile manifestation ya prayer yako kwa watu.
Yaani mimi yani ninazungumzia ile prayer ya kukaa kwanza baba.
Na mimi ndio hiyo unayosema.
Hiyo dakika 10 ni shida. Ila prayer hizi zingine naweza nikatembea kutoka hapa mpaka Morogoro nafanya prayer tu.
ndani humo Ndio hicho unachosema na mimi. Yaani ndani kuna vitu vinaendelea.
Vitu vinaendelea.
Msisahau kwamba anasema sasa hivi ibada haifanyiki Yerusalemu.
Hapana.
Wala kule mlimani. Sasa hivi ibada inafanyika katika roho na kweli.
Roho na kweli.
Kwa sababu Mungu ni roho. Ibada inafanyika ndani yako. Kuna wakati ndio maana utasikia kuna vitu unaomba ndani yako. Hata hujapiga magoti wala hujaplani kwamba saizi ni wakati wa kuomba. Kwa nini? Mungu ni kama anakupa mwito kwamba mwanangu, ibada inafanyikaga huku, huku ndio maombi yanafanyika. So uwe careful na hiyo. Usijitese bwana. Siku zingine ukijisikia umechoka usiamke, pumzika.
Lala tu, Pumzika.
Hilo hekalu pia Mungu anategemea kulitumia, usilichoshe na kuliburuza namna hiyo. Kufunga ni kuzuri, lakini sio kwa staili unayofanya wewe. Wewe si unaona ulivyopungua, si unaona ulivyokonda, si unaona umu. Mimi nimefanya huo mchezo na ujua nimefanya, ila Mungu akaniweka huru. Nasema hivi, kufunga ni kuzuri, ila sio kwa staili hiyo. Unamtafuta Mungu, amepotea wapi? Alikwambia amepotea.
Anamtafuta.
Anamtafuta. Mungu kapotea.
Anamtafuta uso. Sio anamtafuta tu Mungu. Anatafuta uso wa Mungu.
Uso wa Mungu umepotea wapi?
Eti.
Naitwa Nandy, aka The African Princess. Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikipokea maswali mengi toka kwa watu mbalimbali kupitia mitandao yangu ya kijamii, na wengine hata kunipigia simu wakiuliza natumia vipodozi gani mwilini mwangu. Leo nataka kushare nawe siri ya urembo wa ngozi yangu.
Mimi natumia Nandi Beauty Soap wakati wa kuoga na kujipaka mafuta ya Nandi Beauty Gel mwili mzima kuifanya ngozi yangu iwe na mvuto muda wote. Bidhaa hizi kutoka Grace Product hazina hata chembe ya kemikali, ni nzuri sana kwa afya ya ngozi yako. Nandi Beauty Soap na Nandi Beauty Gel zipo kwenye familia ya Zoa Zoa.
Zoa Zoa is the way to go.
Kinachotafutwa kimepotea. Kilikuwepo, maanake kimefanya nini? Kimepotea.
Unajua kwa nini wanasema hivyo?
Yeah.
Wanaenda wanalala, wanaanguka kwenye ile scripture anasema mtafuteni maadamu anapatikana. Lakini ilisemwa lini hiyo?
Anapatikana yeye. Waliambiwa kina nani alafu?
Kina nani waliambiwa? Na ilikuwaje wakaambiwa hivyo? Wakati huo unajua Mungu anakaa sehemu hawajui.
Ndio.
Mungu anakaa sehemu hawajui.
Alikuwa mpaka Musa anafika mahali anaambia yaliyofunuliwa ni ya kwetu, yaliyofichwa ni ya Mungu. Inabidi tuwaambie hivyo ili watulie.
Mungu anakaa sehemu hawajui. Ndio maana anasema mtafuteni maadamu anafanya nini? Anapatikana.
Anapatikana. Kuna hii nyingine nimeifungua hapa kwa kusudi nisome, najua na nyewe wanakimbilia. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Hii iko kwenye Waebrania 11. Ila hapa Paulo wakati anaongea pia hii Waebrania 11, alikuwa anaongea imani ya watu wa Agano la Kale.
Na alikuwa anawaambia Waebrania, Wayahudi ambao walikuwa kwenye tendency hizo za kumtafuta Mungu.
Na alikuwa anawaambia Wayahudi hawa. Yeah. Na saa hapa tunavyoongea hapa, kumbuka na huku na kwenyewe tunaongea imani, eh?
Yeah.
Anaongelea habari za imani. Hapa Paulo pia alikuwa anawafundisha Wayahudi tofauti ya imani ya Agano la Kale na imani ya Agano Jipya.
Na Agano Jipya ni vitu viwili tofauti.
Na ndio maana unakuta huku kuanzia 11 mstari wa kwanza anaiongea ile imani ya Agano la Kale. Ndio maana unakuta sura ya pili anasema, maana hapa mwanzo anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ina maana kuna mambo inatumainia. Lakini baada ya Kristo kuja hakuna jambo tunalotumainia, kwa sababu Kristo ndani yake ahadi zote za Mungu zimetimizwa. Tunatumainia nini?
Hamna.
Mbingu imo ndani ya Kristo. Uzima umo ndani ya Kristo. Roho yumo ndani ya Kristo.
Kila kitu.
Kuna nini ambacho Mungu amesaza, ameficha, ambacho atakuja atupe siku moja mbele?
Na ndio maana ukisoma hiyo Waebrania alichozungumza hivyo.
Yeah.
Hiyo 10 hiyo 10 nani ulivyoisoma hapo.
Yeah.
Ukifika kwenye 12 anasema hivi, maana sisi hatujaufikia ule mlima uliokuwa unawaka moto au unaweza, bali sisi tumeufikia
Ndio. Ehe. Yeah. Mlima Sayuni.
mlima Sayuni, Yerusalemu wa mbinguni.
Yeah. Yeah.
Unasikia?
Ndio.
Sisi tumeufikia. Bible ya Kiingereza naipenda zaidi, inasema we have come.
Tumeufikia. Yeah.
We have come.
Come.
Sasa kwamba maana tumeuingia.
Tumeuingia.
Sasa kama sisi tumeuingia, pale ulipoingia, pale tulipouingia kuna list ya vilivyopo.
Come on, sir. Vilivyomo.
Na kati ya vitu vilivyopo ni Mungu wa mbinguni.
Yeah.
Yuko mle ndani. Sasa
Alafu moja nayoipenda zaidi sana nasema Yerusalemu wa mbinguni.
Yerusalemu wa mbinguni. Sasa sisi kama tumeshaingia kwa Yerusalemu wa mbinguni ambapo Mungu anakaa humo, hatuwezi kutafuta uso wa Mungu.
Yeah. Yeah. Sababu yupo humo.
Mungu anakaa ndani yetu.
Kayaba.
Yaani unamtafutaje? Mimi labda nikuulize swali moja. Kitu ambacho kinakaa ndani yako. Sasa mimi nataka nikwambie, tafuta maini yaliyoko ndani mwako. Tafuta figo zilizoko ndani mwako. Tafuta, anza kutafuta maini yaliyoko ndani mwako.
Yeah. Au tumpe kazi, atafute roho.
Atafute roho iliyoko ndani mwako.
Roho iliyomo ndani mwake.
Aitafute. Ndio huyo Mungu aliyo ndani mwako.
Yeah.
Unamtafutaje sasa? Unautafutaje uso wa Mungu?
Yeah. Unajua ukisema uso watu wanafikiri Mungu ana macho, ana pua, ana mdomo.
Mtu anatoka kabisa hapa. Mimi bwana naongea tu. Mtu anatoka hapa kabisa. Kwa mfano sisi wa Dar es Salaam hapa wapo wengine wanatoka wanaenda Arusha. Sijui hivi kuna mlima Arusha huko watu wanaendaga wanapanda huko juu.
Yeah.
Sijui anasema eti sijui mlima wa Mungu, sijui vitu gani. Ukiingia huko juu ndio unaenda kufanya maombi. Mtu anatoka kabisa, imagine anakwenda ana travel all that way, anaenda eti kutafuta uso wa Mungu.
Hivi sawa, kwani watu wanavyosema mlima wanatafsiri nini?
Sijui bwana.
Kwa sababu tunavyozungumza mlima ni dimension.
Ni dimension.
Ni nyanja ya juu ya Mungu, sio physical.
Ni nyanja, sio physical. Ndio maana anasema kwenye Waebrania sisi hatujaufikia mlima uwezao kuguswa kama ule wa kina Musa, bali sisi tumeufikia mlima usioweza kuguswa.
Yes. Yes.
Hebu isome hiyo.
Maana haushikiki na mikono.
Hebu isome hiyo tunamaliza nayo.
Ya Waebrania 12 mstari wa 22 hiyo inayoongewa.
Yeah. Hebu tuisome hiyo wakati tunamaliza.
Ah!
Wakati tunamaliza ili tuendelee na
Rekataya ba zebebos katara andeleboska.
hebu fungua hiyo Waebrania.
Ya. Nianze pale 18 eti. Nianzie 18.
18.
Anasema maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani. Naamini mnaelewa tukiwa tunasoma hivi. Na mlio wa baragumu kutoka taona huko, na sauti ya maneno ambayo wale walioisikia walisihi wasiambiwe neno lolote jingine.
Kama elewe akasoka kutoka 19 kule utakutana na hiyo hadithi.
Utisho wa Bwana huo.
20.
Anasema maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa. Hata mnyama akigusa huo mlima alipigwa kwa mawe.
Hata mnyama akaguswa. Mlima uwezao kuguswa.
Ulikuwa unagusa hata na wanyama wanaugusa wewe. Anasema na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha.
Mimi naomba kitu kimoja kabla hujaenda mbali. Mimi wakati apostle anasoma, nimechukua kalamu yangu.
Yeah.
Naomba na wewe uchukue kalamu yako kama kweli una Bible na ni mwanafunzi, chukua kalamu yako.
Huyu ni mwanafunzi. Weka alama.
Weka alama kwenye neno hili.
Yeah.
Maana hamkuufikiria mlima uwezao kuguswa.
Yeah.
Piga mstari kwenye ile neno kuguswa.
Kuguswa.
Kuguswa maana yake ni physical, ni kitu kinachoshikika hichi.
Yeah. Unashika.
Yaani huyu hapa namgusa.
Yeah.
Sasa maana sisi hatukufikia mlima uwezao kuguswa, kama anaanza kuelezea mlima ambao ulikuwa unaweza kuguswa.
Kuguswa. Yeah. Yes, sir.
Sasa endelea.
Anaendelea. Anasema nifika pale kwa wanyama. Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha. Hata Musa akasema nimeshikwa na hofu na kutetemeka.
Hata Musa
Musa mwenyewe anaogopa.
anaogopa kabisa. Bali sasa sikiliza, bali ninyi, maana yake ni kwamba this is a generation of faith.
Anasema bali ninyi, hii ni kitu kingine, hichi ni kizazi kingine.
Yaani kizazi cha imani. Kizazi kingine, bali ninyi mmeufikiria mlima
Yeah. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni.
ambao sasa pale juu, ambao pale juu anasema maana nyinyi hamkufikiria mlima uwezao kuguswa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maana ninyi hamkuufikia mlima uwezao kuguswa.
Fikiri uwezao kuguswa, maanake tangible thing ni kitu cha kuguswa kwa mikono, sio huo, sio wa namna hiyo.
Yani hatujaufikia huo. Sisi sio wa namna hiyo, mlima wetu sio wa namna hiyo. Kwa hiyo mtu anaposema twende mlimani kwa Bwana, sio kwenye mlima unaoguswa, ni dimension.
Yeah. Dimension, high level of thinking, high level of understanding.
Yeah, ni namna unavyowaza, ni namna and high level of understanding inaitwa mlimani, mlima wa Bwana.
Yeah.
Maana wataufuata mlima wa Bwana, sio uende Arusha.
Sawa, samahani bwana. Sawa bwana, samahani bwana. Unajua unavyosema unanipa raha sana yani. Yaani kwamba mmoja kati ya high level of understanding, yani high level yani ya ufahamu.
Yeah.
Yani kwamba yani mwanakondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Yani kaichukua, yani kaichukua.
Yeah. That is dimension.
Yani hiyo ni high level ya understanding.
High level understanding.
Asa wasiofika inabidi lazima watumie damu kila siku. Damu kila siku. Damu kila siku. Toba kila siku. Kwa nini?
Yeah.
Huku ni high level of understanding ambao ndio mlima Sayuni. Na ndio maana waliofika huko wanapumzika. Hawana toba, hakuna kukabwa, hakuna kukimbizwa. Huku tunakoongea hakuna kukimbizwa na ng'ombe, moo. Hakuna kukimbizwa huku tunakoongea. Ni wapi? Ni huku.
Kwenye mindset. Mimi, I say.
Eh?
Tumalizie hivi. Tumalizie hivi. Wewe tumalizie hivi.
Imevuruga saa.
Tumalizie hivi. Mimi nataka uliposema unataka kuwapa hao pumziko. Mimi nataka niwape pumziko hivi.
Yeah.
Muda wetu umeisha, ila nitakopa muda kidogo hapa.
Ndio.
Kabla ya kujua hichi,
Yeah.
kama kuna watu walikuwa wanakabwa chini ya jua, mimi nilikuwa namba moja.
Ndio.
Apostle nilikuwa nakabwa mimi.
Yeah.
Mpaka nilikuwa naogopa hata kulala mchana.
Kuelewa.
Mchana.
Kwa sababu ya kukabwa.
Kwa sababu ya mchana mimi nilikuwa nalala na ukabwa. Mchana.
Watu wanakaba.
Watu wanakaba. Na ni kila siku nilikuwa nakabwa. Mimi yani ile
Ni tendency yani. Umeripoti tu.
wewe unaijuaga ile apostle? Ile umelala afu yani unajitahidi kuamka, ushaikutana nayo? Yani alafu unajua inaanzaje ile? Yaani unaisikia kama kuna umelala hivi unasikia kama mlango umefunguliwa. Alafu unapojitahidi kama kutaka kufuatilia ule mlango hauwezi.
Kuamka.
Inakuwa kama umetulizwa.
Watu wanakutuliza wakati anafungua.
Alafu unamsikia yule mtu aliyofungua ameshatulia sasa pembeni yako hapo. Alafu amekutuliza. Alafu unaanza kuhangaika. Alafu unaanza kelele. Alafu kelele haitoki. Yaani hata yule uliolala naye hapa asikii ile kelele.
Ila wachawi.
Hizo mzee, mimi nilikuwa kila siku.
Asai.
Hadi nilikuwa naogopa mimi apostle, nakwambia nilikuwa naogopa kulala usiku.
Kwamba hao watu watakaba tu leo.
Yaani leo watakaba tu. Hadi nikawa ile akili hadi ukawa naambia bwana, ukitaka ulale vizuri uchukue mfupa wa nguruwe.
Nakumbuka watu walikuwa wanachukua nyama za nguruwe zingine zimekaushwa wanalala nayo. Ukiona ifanye kazi utaambiwa chukua Biblia weka kichwani, watu wanakaba na Biblia.
Naweka watu wanakaba na Biblia.
Wanakaba.
Na Biblia hiyo hiyo unakuta watu wamekaba. Nikasema hii inakuwaje?
Yaani Biblia inakuwekea ka simenti kazuri kakukabwa yani.
Siku moja tulienda Tabora, nilienda Tabora kikazi.
Yeah.
Kazi zangu hizo za ufundi. Nimeenda Tabora, nakumbuka nilienda kwenye kazi ya Medical Store Department, MSD.
Yeah.
Nimeenda pale tumefanya kazi. Sasa tukawa tunaondoka na Precision Air.
Ndio.
Precision Air ikaahirishwa kutoka asubuhi ikawa inaondoka jioni. Kwa hiyo wakasema bana tunawapeleka hotelini, tukapelekwa Dodoma Hoteli. Basi tukaenda Dodoma Hoteli pale, tukapewa chumba. Sasa unajua mtu mzee umepewa chumba bwana kwenye hoteli kubwa mzee, si lazima uchokoze kulala.
Dodoma hoteli. Ah.
Mzee nikajitupa kulala mchana.
Mchana nipumzike. Rumu ya ukweli.
Nipumzike mzee, rumu mzee, rumu ya ukweli.
Dodoma eh?
Nani Tabora hoteli.
Tabora hoteli.
Wanaita sijui nini hoteli ile wanaitaja sijui, lakini ni Tabora hoteli pale.
Okay.
Bwana we, leo nimelala tu hivi kidogo. Wasikabe rafiki yangu. Tabora wabaya. Wakakaba mchana.
Alafu hivi unafikiri saa, unafikiri kwamba ni Tabora? Yaani ile una move nayo, ile ndio ile unakuwa una move nayo.
System nzima.
Yaani ile system una move nayo wewe, wala sio Tabora.
Sasa nimeteseka sana kwa muda mrefu. Siku moja nikaja kupata hii siri.
Yeah. Ase.
Na ndio leo siri nataka tuwafunulie. Nataka pumziko kwenu.
Yeah. Litoke pumziko.
Nataka upumzike. Yaani leo nataka upumzike. Yaani kuanzia leo nataka tukimaliza hapa kukabwa kwako kuwe mwisho.
Kuwe mwisho. Ni historia.
Iwe historia.
Yes sir.
Nikaja kukuta kwamba kuna kitu kinaitwa Yerusalemu wa mbinguni.
Ya mbinguni.
Ambapo ndani ya Yerusalemu wa mbinguni ndipo kuna damu ya Yesu Inayonena mema.
Inayonena mema.
Ndani ya Yerusalemu wa mbinguni ndio kuna majeshi ya malaika ndani yake.
Majeshi ya malaika. Majeshi, sio malaika, majeshi.
Majeshi, sio majeshi ya malaika elfu elfu.
Karabosata baba, yekata.
Majeshi elfu elfu ya malaika yapo humo ndani.
Majeshi
Humo ndipo nikakuta kwamba Baba wa mbinguni yupo humo ndani.
yupo humo ndani.
Sema okay. Kumbe. Kwa hiyo nini?
Yeah.
Nikaja kugundua kwamba kumbe huu mji unatakiwa uingie. Na unaingiaje? Unaingia kwa mindset.
Yeah.
Kwa ufahamu, dimension.
Unakubali tu kwa ufahamu.
Dimension ya kusema kumbe mimi ni kiumbe kipya.
Unaikubali tu.
Na kama mimi ni kiumbe kipya, mimi natakiwa niingie katika Yerusalemu wa mbinguni.
Yeah.
In fact, Yerusalemu wa mbinguni mwenyewe ndio mimi mwenyewe.
Ndio mimi mwenyewe.
Kwa hiyo kuanzia leo nataka niingie kwenye Yerusalemu wa mbinguni.
Yeah.
Ili umo ndani nikakutane na damu ya mwanakondoo.
Come on, sir.
Umo ndani nikakutane na majeshi ya malaika elfu elfu.
Yeah.
Umo ndani nikakutane na Mungu, tukae nyumba moja. Anasema maana nitamfungulia,
Yeah. Nitaketi naye, nitakula naye.
nitaketi naye, nitakula naye.
Yeah.
Nataka tuketi tule naye.
Yeah.
Alafu niwaone hao walio wataalamu wa kukaba waje wanikabe nikiwa Yerusalemu wa mbinguni.
Wakabaji. Yeah.
Alafu nikasema maneno ya Baba, leo nimetambua hichi kwamba mimi ni mtu wa miliki yako.
Yeah.
Mimi natakiwa kuingia katika miliki yako.
Yeah.
Na nimetambua hilo, na leo ninaingia katika Yerusalemu wa mbinguni. Ninaketi katika Yerusalemu wa mbinguni. Mimi sio wa dunia hii.
Yeah.
Mimi siishi dunia hii. Ninapozungumza hivyo na wewe endelea hivyo hivyo.
Yeah, yeah. Yes sir. Yes sir.
Ninavyoongea hivi na wewe endelea hivyo hivyo.
Yeah, yeah.
Kwamba mimi ni wa Yerusalemu wa mbinguni.
Yeah.
Na ninaketi kabisa Yerusalemu wa mbinguni.
Yeah. Yeah.
Malaika elfu elfu wananizunguka.
Yeah.
Hivyo kuanzia leo hakuna anayeweza kunigusa. Kwa nini? Kwa sababu niko katika Yerusalemu wa mbinguni.
Yeah.
Asante Baba kwa kuniingiza katika Yerusalemu wa mbinguni.
Yeah.
Sio utegemee Yerusalemu itakuja siku moja. Yaani kanisa lilipokosea ni hapo kwamba Yerusalemu wa mbinguni itashuka.
Hapana. Linasubiri. Itashuka. Itashuka.
Yerusalemu wa mbinguni ilishuka siku nyingi, ambayo ndio wewe mwenyewe uingie humo ndani afu uone kama kuna mtu atakaba.
Yeah. Come on, sir. Ishi humo.
Apostle, toka siku hiyo mwisho sijakabwa mpaka leo.
Atakaba. Mwisho.
Ninalala kama mtoto mchanga.
Mungu.
Yaani mimi nikifikaga kitandani, wakati huo ilikuwa nikifika kitandani mzee maombi.
Mungu ana mapumziko yake.
Najifunika Baba kwa damu ya Yesu. Naweka damu ya Yesu. Nafunika damu ya Yesu, lakini nakuta wachawi wanaingia kwenye damu ya Yesu.
Ukimaliza unakuta ulitangulia kabla hujafunika. Kwa hiyo unajifunika mbaya kwa sababu si Sasa unakuta wao walishakutangulia wametulia.
Umefunika wako ndani.
Kwa hiyo unapofunika unajifunika pamoja nao, wanakabia humo humo ndani.
Apostle.
Mimi sasa unavyosema hilo ni pumziko kabisa. Ni pumziko. Yaani wewe unaisikia iko rahisi hivi unavyosikia. Na haina kukemea ina nini. Mimi unavyosema mimi mwenyewe nigundua kitu rahisi sana. Yaani kilikata kabisa mambo ya kukimbizwa kimbizwa sijui nini.
Ng'ombe sio kurushwa sijui.
Nilisema tu yani nilikaa nikasema Yesu unasema wewe ni kichwa. Mimi ni mwili wako. Yaani mimi ni mwili wako. Wewe ni kichwa changu. Afu mimi ni mwili wako. Afu tumeketishwa pamoja. Yaani mimi ni mwili wako. Kwa hiyo ina maana wakija kukaba wanakaba wewe.
Wanakukaba wewe kwa sababu wewe ndio kichwa.
Wewe ndio kichwa. Na wewe ndio una sensi zote za mwili na mahangaiko yote. Kutokea pale saa wewe unayetusikiliza umeambiwa la kwanza, tunakwambia la pili kwa ajili ya pumziko lako.
Lakini la pili.
Nilikuwa nasema maneno rahisi mpaka kuna wakati hivi ninavyowaambia nilikuwa najishtukia. Yaani usiku nasema leo natamani niombe.
Yaani unatamani. Sio kwamba ni matakwa. Sio kwamba eti ni lazima. Leo natamani nasikia kuomba.
Kwa sababu unajua wengine akivuka tu saa 9 kuendelea mbele ni kukabwa. Kwa hiyo lazima amke akemee sana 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 akemee.
Sasa hivi ndio napata picha. Sio kwamba anaamka kwenye maombi, anakwepa kukaba. Kwa sababu jamaa ndio wanakabaga mida hiyo.
Kukabwa. Wanakaba saa 9 kuanzia saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, 12 wanakuwa wanakuagaga yani.
Wanaanza kukaba.
Kabla hawajakuachilia wanakuwa wanakuaga.
Kwa hiyo jamaa anajifanya yuko kwenye maombi.
Yeah. Kwa hiyo muda huu ndio maana wanakuambia shetani anafanya nini? Anafanya kazi.
Kazi usiku muda huo.
Yeah. Mimi nikawa nikisema tu Baba asante kwa sababu mimi ni mwili wa Kristo. Nimemaliza. Saa nimemaliza.
Yaani
Nimesahau ndoto kwanza nazihesabu nazoziota.
apostle. Yaani mimi apostle, pumziko nililonalo mpaka naogopa. Yaani nikilala asubuhi, yaani jioni ile saa hizi kama nikiingia kulala, ninachosema ni hicho tu. Asante Baba. Hivyo siongezi neno. Afu nikiamka asubuhi, yani siku hizi nimeshazoea, yani nikiamka asubuhi cha kwanza, thank you my father. Afu uwe na mazoea ya kumuita baba, baba.
Yeah.
Acha mambo yako kumuita Mungu.
Mungu, Mungu. Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi, acha bwana. Sio Bwana wa majeshi, ni baba yako.
Bwana ni vita, unajua ukimuita Bwana wa majeshi vita wakati wote.
Eti. No. Baba. Unajua baba, baba inatengeneza uwajibikaji.
Yeah. Yeah.
Baba inatengeneza uwajibikaji kwamba huyu ameniita mimi baba.
Na
Mimi kwa mfano vijana nawaambiaga pale, nina vijana pale nafanya nao kazi. Wapo wananiita baba. Yaani ile wanavyoniita tu baba, mimi naanza kufeel uwajibikaji kwao.
Yeah. Kukuita baba.
Baba. Yaani ile neno kuniita baba.
Maana wewe ni source ya kila kitu kwao.
Yaani kwamba mimi ninawajibika baba kwao.
Yeah.
Sasa na huyu Mungu tuache biashara za kumuita Mungu.
Mungu, Bwana wa majeshi, unayetisha.
Bwana wa majeshi, sijui Yehova Shama, majina ya zamani, majina madogo madogo.
Majina tena saa yani sijui yani bwana, naona muda wetu umekimbia, ila kuna nabii mmoja alisema utafika wakati ambao Mungu hatakuwa na majina mengi ila atakuwa na jina moja.
Twende tu kwanza. Nafikiri ni nani
Yeah. Sio Zekaria? Yeah. Zekaria 14 mstari wa 9 anasema naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
ni
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja.
Ni moja. Jina lake moja.
Moja.
Maana siku hizi kuna majina yote ya zamani bado tunamuita mpaka leo.
Majina afu wanayapenda. Tunahangaika na majina waliowaita Wayahudi, hata sio Mungu kajiita. Yaani mtu fulani Myahudi, Mungu alimtokea katika namna fulani, akamwita Mungu hivyo, basi sisi tunahangaika naye leo.
Basi kila mtu hivyo. Yehova Shama.
Mimi napenda hata mimi na Mungu wangu namuita Yehova Mtata.
Si.
Ukimpenda na wewe unaweza ukamchukua ukamtumia. Anaitwa Yehova Mtata. Yaani mtata, ni mtata vibaya sana. Huyu ni wa kwangu. Walokole wao wanamfahamu Shama. Ila mimi namfahamu Yehova Mtata. Ila kihalisi katika New Covenant tuliyepewa liko jina moja.
Liko jina moja lipitalo majina yote.
Yeah. Ambao wanasema wamepewa wanadamu kuokolewa kwalo. Au wanasema akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Yote pigwe ni Bwana.
Thank you sir.
Wow, mimi niseme jambo moja kwamba hii ni Wagalatia tu. Leo hivi tumetembea mistari mingapi?
Yaani tumeshindwa kusogea kabisa. Tumeshindwa.
Leo tumetembea mistari, tumejitahidi.
Tumejitahidi. Mistari kama minne mitano tu.
Mistari minne mitano na tumetembea kiasi hichi.
Yeah. Yeah.
Naamini kabisa kipindi kitakachofuata tutaendelea kuzungumza haya maneno.
ya Wagalatia. Tusiwe na haraka, twende tu taratibu. Hii ni some sort of Bible school.
Yeah. Ni Bible school kabisa.
Ni Bible school kabisa. Kwa hiyo ninakuomba vile vile usiwe unakuja kwenye hichi kipindi bila daftari. Kuwa na daftari, ujifunze, andika vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Tunakupenda sana na tunategemea kuanzia leo unakwenda kulala kama mtoto mchanga kwa sababu ya haya maarifa tu tuliyoyasema.
Yeah. Ndio.
Mungu amekubariki, lakini zaidi ya yote Apostle, tuachie tu uzima kwa ajili ya hawa watu.
Yes. The name of Jesus.
Tunaachilia uzima ndani yenu.
Yeah. Yeah.
Uzima ulioko kwetu tunauachia.
Uzima. Uwe mzima.
Hatuna fedha za kuwatumia kwenye hii TV, ila tunao uzima wa kuutuma.
Uzima.
Hivi saizi yani tulivyonyosha hii mikono ni mishale ya uzima.
Yeah. Uzima.
Mishale ya uzima inapita, inaponya kila aina ya magonjwa, kansa, sijui ukimwi, sijui nini, kupooza, sijui kufanya nini, kila kitu, kila aina ya uharibifu tunakuachilia, tunaachilia, tunaachilia, tunakufungua katika kila kitu ambacho kinakusimu.
Uzima. Uzima. Inuka. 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 Kwa uzima ulio katika Kristo huyu. Kwa uzima ulio katika Kristo huyu anayesema na wewe. Inuka.
Uwe mzima, uwe huru kuanzia leo.
Uwe mzima. Ndoa yako ipokee uzima.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, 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 uzima katika jina la Yesu Kristo.
Familia yako ipokee uzima. Biashara yako ambayo ilikuwa inaonekana inakufa ipokee uzima. Kazi yako ambayo ilikuwa inaonekana imepoteza mwelekeo ipokee uzima. Familia yenu ambayo ilikuwa inaonekana iko scattered ipokee uzima. Uzima huu ulio katika Kristo umepokea katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tunawapenda sana.
Thank you.
Tutakutana wakati mwingine katika Saa ya Neema na Kweli.
Yeah. Thank you.
Bye.
Amen.